Ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate.
Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili. Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
Wa The Fathergate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili.
Kila mmoja wetu huwa na maono yake juu ya maisha yake. Maono ni kitu ambacho hakitoweza kupingika na kisichopingika kwa wakati huu kwa kila mmoja wetu. Awe Muafrika, Mchina au kutokea sehemu zozote hapa duniani, lazima aweke mbinu kwa ajili ya baadaye yake. Hivi ni wangapi wamefikiria kuhusu miaka bilioni 1 ijayo, maisha yatakuwaje na vitu gani vitakavyopatikana duniani kwa jinsi hii teknolojia sasa inavyoenda kasi zaidi? Fikiria tu, binadamu sasa hivi anatengeneza binadamu mwingine. Hapa anauonesha uwezo wake mkubwa wa kumzidi Mwenyezi Mungu, lakini kamwe haitoweza kuwa hiko kitu, kwani Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi na mwelevu kushinda wote na viumbe vyote ambavyo ameviumba. Na isingewezekana labda binadamu huyo aweze kumpinga au kumpita Mwenyezi Mungu, kwani yeye binadamu ndiye mtu aliyeumbwa na huyo Mwenyezi Mungu mkubwa. Ikiwa ungesafiri miaka 1000 kati ya siku zijazo katika sayari ya dunia, ingekuonaje na ungeionaje hii dunia? Je, uso wa dunia wote ungefunikwa na volcano au barafu? Je, ungesafiri zaidi na zaidi hadi miaka milioni 1 ijayo, dunia ingelikuwaje? Wengi wetu wanafahamu tosha zaidi kuhusu mwisho wa dunia. Imezungumziwa kuhusu miaka mingi iliyopita swala hili la mwisho wa dunia, lakini bado hujatokea. Huenda mwisho wa dunia ungelikuwa au utakuwa miaka mingi huko siku za usoni. Na wanasayansi tofauti tofauti wamekuja na nadharia zao za kithiolojia na wakasema huenda kukawa na miaka mingi zaidi ili mwisho wa dunia utokee. Yaweza kuchukua takriban miaka bilioni 1 ijayo ndipo mwisho wa dunia utaweza kutokea. Na katika vitabu mbalimbali vya kidini vimeandika baada ya miaka kadhaa Yesu atakuja tena duniani. Sasa hii haifahamiki zaidi juu ya kile wanachokisema wanasayansi kuhusu miaka 1000, miaka 100,000 au hata miaka bilioni 1 ijayo. Kuna vitu vingi sana vitatokea na kumbadilisha mwanadamu. Mimi naitwa Ngalima Arbashil. Instagram unanipata kwa kuandika I am Ngalima. Makala hii nimeiandika kwa hofu kubwa zaidi, kwa kuhofia kitu cha kwanza, jinsi miaka bilioni 1 ijayo mambo na vibweka tofauti tofauti vitakavyojiri hapa duniani. Hakika ni vitisho vikubwa sana. Hivyo kama ni muoga, mtafute mwenzako uweze kusikiliza naye au kuangalia makala hii. Je, miaka bilioni 1 ijayo bahari zote zitatoweka au kutakuwa na ulimwengu mmoja mkubwa sana? Nini juu ya miaka bilioni 1 ijayo? Je, kungelikuwa na binadamu wowote waliosalia au binadamu hao wangeiweza kuiama dunia hii na kuweza kuishi katika sehemu zingine za galaxy? Haya ni maswali tu, na vile vile unaweza ukayafikiria kwa ufasaha zaidi. Wacha tukubaliane nayo. Hivi ungelikuwa umepata nafasi ya kuishi katika miaka bilioni 1 ijayo, ungekubali kusalimiana na dunia ambayo binadamu wa miaka hiyo ungelikutana nao? Hii isingewezekana. Kama si kwako, basi kwa watu ambao wangeliishi maisha ya kitambo hiko. Kuna vitisho vingi kadhaa vitakavyoikabili dunia na jamii itakayokuja. Na tukiwa tunataka kuwa karibu zaidi katika miaka bilioni 1, tunahitaji kuvumilia vyote.
Hivyo vitisho, vimbwenga na majanga ya asili yatakayoikumba sayari yetu ya dunia. Tumeona jinsi gani tumejitahidi kuwa pamoja na kuweza kuishi na majanga haya ya ulimwengu. Kwa mfano hili janga kubwa zaidi linaloitesa dunia ya sasa, yani janga la corona. Ukiachana na hayo tu, kuna majanga mengi sana ya asili yameikumba hii sayari ya dunia, na binadamu wengi sana wameweza kuyavumilia majanga yote hayo, ikiwemo hata hili janga la corona. Kila mmoja amejitolea kwa kujitolea zaidi kuweza kuivumilia na kuuzoea ugonjwa huu, japo hauzoeleki ndugu yangu, hivyo chukua tahadhari sana. Kwa hivyo tuna nafasi gani ya kuvumilia vitisho na mabadiliko ya hali ya hewa katika siku zijazo, na idadi kubwa zaidi ya watu ambayo itatokea huko mbeleni, vita vya kinyuklia kati ya ulimwengu na ulimwengu, kutoka enzi ambazo kunakuwa na joto kali zaidi na baridi litakuja kutokea kwa kadiri ambayo haitoweza kufahamika. Hebu ndugu yangu, tuketi pamoja tuweze kufahamu siku zijazo na tujue yapi yataweza kutokea katika miaka bilioni 1 ijayo. Chini ya miaka 10,000 kutoka sasa tutapata shida sana. Shida hiyo itakumbwa na mdudu anayefahamika kama mdudu wa Deca Millennium. Saa 10,000 kutoka sasa, program za mwaka wa kalenda wa AD, yani Anno Domini, haitaweka tarehe zake zaidi katika desimali 4. Yani sasa hivi tumezoea kuona miaka inaishia katika nambari au digiti 4. Hivyo miaka hiyo itakayokuja, digiti za namba za miaka zitakuwa zinaanzia 5 na kuendelea. Natumai hautaogopa sana kuiona hiyo, na muda utabadilika sana. Katika miaka ya 10,000 ijayo, tofauti na maumbile na tabia za kibinadamu hazitokuwa tofauti tena kati yetu. Tabia kama vile rangi na ngozi, hata nywele kati ya binadamu na binadamu zitaambatana na kuwa pamoja na zitakuwa sawa sawa ulimwenguni kote. Hii ni kutokana sasa hivi vijana wengi sana wamejitolea kuwa sehemu moja na kuishi na watu wa aina moja. Kwa mfano, vijana wengi sana wana ndoto za kuishi na wazungu. Hivyo vizazi vya wazungu vitakuwa vingi sana hapa duniani, na wazungu hao hawatokubali tu kuwaoa wazungu wenzao, bali watahama nchi mpaka nchi nyingine kwenda kutafuta sehemu zingine za vizazi vyao, na vizazi mwisho wa siku vitakuwa vimoja tu hapa ulimwenguni kote. Labda hiyo itakusaidia sote kuelewana katika miaka 20,000 ijayo. Itasaidia sana au itapelekea lugha duniani kuwa moja ambayo itatambulika na duniani kote, na zile lugha za asili zitakuwa ni za 1% tu, na hizo zitabaki kwa mfano labda majina ya miji au misamiati kadhaa ya siku hizi ambazo tunatumia. Je, utakuwa umejiandaa kwa hilo swala? Tafakari sana na uchukue hatua. Miaka 50,000 kutoka sasa itaashiria kipindi kipya cha baridi kali zaidi kuikumba dunia, ambayo itaanza enzi mpya kabisa ya baridi kwa kila eneo, kutokea katika maporomoko ya maji ya huko Niagara, kwani yatakuwa yameharibika sana kutoka katika ziwa ya Erie. Na cha kufurahisha zaidi, siku kamili ya dunia pia itaongezeka kwa sekunde moja. Hivyo kwa wakati huo dunia itakuwa ina muda mwingi sana wa kufanya kazi. Kama tulizoea, dunia ina masaa takriban 24. Hivyo sekunde zitaongezeka na masaa kuongezeka zaidi, na siku itazidi kuwa ndefu. Katika miaka 225,000 ijayo, kuna uwezekano kwamba kimondo chenye kipenyo cha zaidi ya kilomita 1 ni sawa na maili 0.62 itagonga dunia kwa nguvu ya ajabu. Na hilo huenda tukaweza kulizuia binadamu wa sasa, kwani hili linaweza kuzuilika tu kama wanasayansi wataacha kutuma vifaa mbalimbali anga za mbali. Hilo litatusaidia sana, kwani utumaji wa vifaa kadha wa kadha huko katika anga za mbali hupelekea galaksi au miundo au vimondo tofauti tofauti vilivyopo huko angani vinachafuka zaidi na kusababisha tetemeko kubwa ambalo litaangukia hii dunia yetu. Matokeo yake, kimondo hiko kikidondoka itasababisha kreta kubwa zaidi hapa duniani ambayo inakadiriwa itakuwa ni zaidi ya kilomita 400, ni sawa na maili 248. Kreta hiyo itaanza kuwaka moto duniani kote na kufanya hewa isiweze tena kusambaa kwa uzuri. Na endapo haitoshi, Katika miaka milioni 1 ijayo kunaweza kukatokea mlipuko mwingine unaofahamika kwa jina la super volcano. Mlipuko huo utakuwa ni mlipuko mkubwa zaidi kuwahi kutokea hapa duniani na kutoa majivu ya zaidi ya ujazo wa kilomita 3200. Na hii itatoa lava ya kutosha zaidi kwa kujaza 75% ya Grand Canyon ambayo iko ni kisiwa kinachopatikana katika sayari ya Mars. Mlipuko huu utakuwa ni sawa na mlipuko ule wa Toba ambao ulimaliza binadamu wengi katika miaka 70,000 iliyopita. Ndugu yangu, nadhani unafahamu sasa dunia inapoelekea, kwani kila siku hali ya hewa inazidi kubadilika. Hivyo tunapaswa zaidi kuiandaa dunia yetu ya sasa kuwa sehemu salama zaidi ya kuishi. Na nyota ya karibu kabisa inayofahamika kwa jina la Betelgeuse, hii itakuwa imeripuka tayari na mlipuko wake utakuwa unaitwa supernova kwa wakati huo, na kuifanya dunia ionekane kama mchana kwa wakati wote ile. Hakikisha sana hili litatisha kwa watu wote, kwani hapa dunia haitokuwa tena na mchana au usiku. Muda wote itatema mwangaza na sehemu zenye giza zitakuwa giza tu, na hili litawatisha sana binadamu wengi. Katika miaka milioni 2 ijayo, yani kutoka sasa kabla ya Yesu kuzaliwa, binadamu watakuwa na makazi katika mfumo wa jua. Hii inamaanisha kwamba ikiwa idadi ya sayari nyingi zitabaki na kuwa tofauti sana, mwanadamu anaweza kubadilika na kuwa kama spishi zingine zilizobadilishwa kutokana tu na sifa mbalimbali za dunia ambayo tulikuwa tunaishi. Na hii ni kutokana na mabadiliko mbalimbali ya hali ya hewa itakayoikumba dunia. Huenda binadamu wengine tukawa paka, wengine nyoka, wengine mimea na wengine hata kuwa konokono. Hivyo nakusihi sana usimdharau binadamu mwenzako. Katika miaka milioni 10 ijayo, sehemu kubwa ya Afrika ya Mashariki itaibuka na kuunda bonde kubwa kabisa na jipya la bahari. Hivyo hapa bahari itakuwa mpya kabisa na masuala mengine yataanzishwa. Katika miaka ijayo ya milioni 50, Afrika itatengeneza tetemeko kubwa la ardhi, na hapa litaunda bara lililokuwa linafahamika bara la Eurasia. Bara hili ni la kitambo sana. Huenda watu wangu wa jiografia mkalifahamu bara hili. Na hili bara linasadikika na wanasayansi tofauti tofauti, huenda likatokea tena miaka milioni 50 ijayo. Baadaye kidogo itaungana na bahari ya Mediterania na kuunda safu mpya za milima. Milima hiyo huenda ikawa mirefu zaidi kuliko hata milima ya Everest, na hapa tunaweza tukaona mlima wa Everest hautakuwa mrefu kama tunavyodhani sasa hivi. Je, ni nini katika miaka hiyo huko anga za juu kabisa kitatokea? Hapa ninaigusia sayari ya Mars. Sayari ya Mars itagonga mwezi, na jambo hili litamtisha sana binadamu na kuibua mfumo wa pete. Hivi uliwahi kusikia au kuona The Great Conjunction? Huu ni mgongano mkubwa zaidi unaoikumba baada ya miaka kadhaa. Hili tukio lilishuhudiwa na watu wengi sana huko Indonesia mwaka jana, yani mwaka 2020. Hizi ni baadhi ya nadharia ambazo wanasayansi wamezipimia kutokana na binadamu maisha ambayo tunaishi kwa sasa. Kipi kitatokea baada ya miaka milioni 60 ijayo? Inasemekana miamba ya Canada na Marekani itakuwa imeharibika kabisa, na hiyo itapelekea miaka milioni 80 ijayo visiwa vyote vya Hawaii vitakuwa chini ya maji, yani vitazama na havitaonekana tena. Huenda ili nikakubaliana nawe, kwani mnafahamu kisiwa cha Mafia. Pale kisiwa cha Mafia kati kuna bonde kubwa sana. Bonde hilo lilizama kitambo, na sasa hivi wanasayansi wengi walizama kati ya kisiwa cha Unguja na Mafia na kuona kuna mji wa kale zaidi ambao umezama. Hivyo usipinge kuhusu kuzama miamba hii cha kisiwa cha Hawaii barani Amerika. Katika miaka milioni 100 ijayo, kimondo sawa na kile kilichoua watu wengi sana, yani kile kilichoua watu wengi zaidi katika miaka ya milioni 66 iliyopita, kina uwezo wa kugonga dunia tena, na dunia haitakuwa sehemu salama tena. Amini usiamini, hayo yanaweza yakatokea au yasitokee, lakini miaka milioni 400 mpaka 500 ijayo, bara moja tu litatokea na kuunda dunia nzima. Hapa tuliwahi kuona bara la Pangea, lakini hapa sasa bara la Pangea Atrima litaungwa tena na baadaye litatengana tena.
Katika kipindi cha miaka milioni 500 mpaka 600 kutapasuka mpasuko ambao utafahamika kwa jina la gamma ray, na kuna uwezekano mkubwa sana wa kutokea miaka 6500 mwanga mkubwa kutoka katika dunia hii. Ikiwa itaathiri dunia, kuna uwezekano kwa kuharibika safu za ozoni ambazo sasa hivi tunazitegemea. Hivyo watu wengi sana wataikimbia dunia yao na kuhamia katika sayari nyingine. Viumbe vyote vitahama na kuhamia katika sayari zingine. Hivyo usishangae sana makampuni makubwa yakianza kutengeneza makazi tofauti tofauti katika sayari tofauti tofauti. Hata sasa tumeiona kampuni ya Tesla au kampuni ya Space ya bwana Elon Musk ikiandaa makazi katika sayari ya Mars. Wengi watalipinga hili, japo hamfuatilii. Nahitaji sana mfuatilie mambo haya. Miaka milioni 600 kutoka sasa yake pia jua litazunguka kivyake. Dunia itaharibika sana na itabaki kuwa ya kutisha zaidi. Mwangaza wa jua inawezekana ukawa umeongezeka kwa kiasi kikubwa zaidi, kwani hapa jua litakuwa limepandisha joto lake kwa kiasi kikubwa zaidi, na dunia inakadiriwa kuwa itakaribiana sana na jua kiasi kwamba inaweza kusimamisha kila kitu katika shughuli za kibinadamu. Na ndivyo msemo wa kusema dunia si mahala salama pa kuishi ndipo utakapotimizwa. Huenda hapa ndipo mwisho wa dunia utakapoanza kutokea. Katika miaka milioni 800 ijayo, viwango vya carbon dioxide vitaongezeka sana na oxygen haitoweza kutokea tena, na hapa maji yatakauka, binadamu na viumbe vingine watakufa kwa kasi zaidi, ila wale waliohama dunia huenda wakasalia na kubaki na maisha yao. Na mwishowe naweza nikamaliza kwamba miaka bilioni 1 ijayo mwangaza wa jua utakuwa umeongezeka kwa 10% zaidi ya sasa, na joto la wastani ya centigrade 47 ni sawa na Fahrenheit 117 zitaongezeka kwa kasi kubwa zaidi. Anga yetu yote itakuwa chafu na yenye unyevu unyevu ambao utasababisha joto kali kuongezeka, na bahari zetu zitatoweka kabisa, kwani maji hayatakuwepo tena duniani na dunia nzima litakuwa ni bara tu. Unapofika hapa nyakati hizo, itakubidi zaidi uwe tayari kiakili, kwa kuwa sayari ya dunia haitaonekana kama ile ambayo unaikumbuka. Jamii ya binadamu haitakuwa imeondoka yote, kwani kuna baadhi ya viumbe vitavumilia hali hiyo na kubaki kwa matumaini makubwa zaidi. Kwa sasa inatakiwa tuishi kwa matumaini zaidi, kwani tunaishi maisha bora zaidi kwenye sayari hii ya dunia. Lakini baadaye maisha bora yatapatikana katika sayari zingine za mbali kabisa, na hapa binadamu wataiacha dunia kwa sababu tu ya joto kali na ukosefu wa maji na ukosefu wa hewa itakayotusaidia kwa kupumua kwa uhuru zaidi. Dunia haitakuwa na makazi tena, watu hawatoishi tena. Badala yake unapaswa kutoka nje ya mfumo wa jua na kwenda kuishi huko. Je, tutawezaje kutoka huko? Hilo ni suala mtambuka sana. Inakupasa ufuatilie na kuangalia kitu gani kitatokea dunia inapobadilika zaidi huko siku za usoni. Langu jina naitwa Ngalima Albashir. Bye bye.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
Wa The Fathergate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga.
Dodoma.
Nyote mnakaribishwa.